Haleluya. Tunatembea kifua mbele. Jumapili nadhani niliwaambia ya kwamba nilienda kushuhudia kwa mganga, ni kwa sababu nimekombolewa. Nasikia naye anapiga kelele wakati mimi nimelipiwa deni, anataka waingize wengine kwenye madeni. Asubuhi tukamwendea, nilisema Jumapili tukaingia mahali pale. Sasa sitakwambia kile kipengele nilichokuambia Jumapili, nitaanzia hapa mbele kidogo ili upate picha ya mtu aliyekombolewa. Tukiwa pale kwa mganga tumemaliza kushuhudia, kabinti kadogo kama miaka 10, 11 hivi kakanifuata. Kakaniambia, kaka, kwani wewe kanisani kwenu wachawi hawaingiagi? Binti miaka 10, 11 ambaye ni mtoto wa mganga. Nikamwambia, kwani wewe unaingia kwenye nyumba za Mungu? Akasema, mbona mimi naingiaga tu. Wakati huo mama yake ametoka, ameenda kule pembeni, ndo kananiambia mimi. Nikamwambia, wewe unaingiaga tu. Basi hebu leo jaribu na kwangu. Sawa? Tulikuwa chini, tulikuwa ziwani kwa chini kidogo, tulikuwa tunahubiria juu ya mlima. Nikamwambia, unaona pale kwenye ule mlima ule? Hapo hapo chini ndo naendeshea mkutano. Sasa na kanisa liko hapo hapo, uje ujaribu. Kwa hiyo sitaweza kuingia. Nikamwambia, utaweza, njoo. Kakaniambia, nikishindwa nitakwambia. Najua mtoto hajui kuficha mambo. Nikamaliza nikamwambia, basi utakuja sawa, Halafu na kesho kwenye mkutano uje sawa? Tukamaliza, tukaondoka. Waliokombolewa hawatishwi na wachawi. Unaongea naye kama rafiki kwa sababu unajua hana cha kufanya. Damu ya Yesu imenilipia deni. Damu ya Yesu imekulipia deni. Usiwe na mashaka, uwe na uhakika ya kwamba Yesu ni Bwana kwako. Wewe ni mzima, uko salama mzee, hakuna vitisho. Nani atakayetutisha? Imeandikwa, Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Haleluya, haleluya. Tumekombolewa, hatutishiki. Tukaenda, tukaomba, tukamaliza, tukalala. Kesho yake naendesha mkutano, niko jukwani, na jukwaa walikuwa wamenitengenezea zuri la mabanzi, yako hapa, liko hapa hapa zuri. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kuruka mpaka chini, imekaa vizuri kabisa. Haleluya. Limewekwa tofali huku tofali huku, linatosha. Sio nyie mpaka mtafute jukwaa la kimataifa. Mungu awabariki. Ni wakati nahubiri kwa mbali kama kule, nikamwona yule binti amesimama kwenye katani anachungulia, nikaitambua ile sura. Aya. Nikajua huyu amejaribu, kwa nini anaishia kule? Nikamwambia kijana, kanitie yule binti kule. Binti akakimbia. Tulivyomaliza mahubiri, nikaenda kwa mganga. Mimi na mgeni wangu tena sina shida na mganga. Nilipofika mganga ananiuliza, kwani nikiokoka mnaweza kunisaidia nisipate mateso? Nikamwambia, ukiokoka sasa hivi mimi nitakufadhili mpaka utakavyokaa vizuri. Ila usipookoka sasa hivi usinitafute. Nitaokoka tu ila baadaye. Nikachukua karatasi na kalamu nikamwandikia namba yangu ya simu, nikamwachia, utakapotaka kuokoka utanitafuta. Ila kuanzia sasa, nilikwambia jana, hakuna mtu atakayekuja kutibiwa hapa. Kama unabisha utaona, hakuna, namba yangu hii hapa. Nikamwachia. Sasa ile siku ya pili tulivyokuwa tunaongea na mama mtu, mama ametoka, kale kabinti kakaja. Sema, ila kaka wewe una nguvu. Haleluya. Huyo ndiye Yesu aliyetuokoa.
The powerful Lord. Hakuna mwingine. Simba wa kabila la Yuda, yeye aliubeba msalaba akatembea nao kwa mateso, wakamchukua Pasaka, wala hakulalamika kwa sababu alikuwa na mission. Akutoe kwenye tabu, akutoe kwenye magonjwa ili uwe salama. Alipokukomboa mara moja, wewe hutakiwi tena kurudi huko. Tembea naye, ishi naye, mtegemee, mtumaini. Yeye ni Bwana, hawezi kukuacha kamwe. Haleluya. Mathayo 16:19, lakini pia Mathayo 10 mstari wa kwanza, lakini pia Matendo ya Mitume 3:1 hadi 4. Nisomee ile Mathayo 10:1 na kuendelea. Mathayo 10:1 na kuendelea. Nisomee hapo mara moja. Mathayo 10:1 na kuendelea. Naomba unisomee hapo.
Mathayo 10:1 inasema, akawaita wanafunzi wake
Akawaita wanafunzi wake 12,
12, akawapa amri juu ya pepo wachafu
akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe
wawatoe na kupooza magonjwa yote na udhaifu
na kupoza magonjwa
yote na udhaifu wa kila aina.
na udhaifu wa kila aina. Nisomee hiyo Mathayo 16 sasa mstari wake wa 19.
Mathayo 16:19.
Ndio
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni,
anasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni,
na lolote utakalolifunga duniani
na lolote utakalolifunga duniani
litakuwa limefungwa mbinguni,
litakuwa limefungwa mbinguni. Haleluya. Malizia.
na lolote utakalolifungua duniani
Na utakalolifungua duniani
litakuwa limefunguliwa mbinguni.
litakuwa limefunguliwa wapi? Haleluya. Unaweza ukakaa mzee. Biblia inasema ya kwamba baada ya Yesu kuwa amemaliza mambo yote, akajua ya kwamba anaacha wanafunzi ambao watakuwa wakimfuata yeye, akawapa mamlaka ya kufunga na kufungua. Akasema lolote mtakalolifungua duniani hilo linafunguliwa, na lolote mtakalolifunga hilo litafungwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu amewagharamia. Baada ya kuwagharamia, anasema hakuacha ukiwa, anakuja kwenu akae ndani yenu ili awe Bwana wenu. Akiishi ndani, maana yake ninyi mnatamka, mnakuwa mawakili wake wa vinywa, mnazungumza, yeye anatenda ndani. Kama yuko ndani, kuna nini kinachoshindikana kufunguliwa? Maana yake yote yanawezekana. Haleluya. Haleluya, yote yanawezekana. Anamwambia Yeremia kwenye Yeremia 32 mstari uliozoeleka sana ule wa 26 na 27, anasema neno la Bwana likamjia nabii Yeremia kusema, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote gumu nisiloliweza? Kama hakuna, hiyo mamlaka unayo wewe. Haleluya. Haleluya. Si unaanza kushindana shindana na watu, hapana, hatuwezi kushindana hivyo. Haleluya. Lazima mmoja aonekane anaye Mungu wa kweli na mwingine anaye Mungu wa bahari, kama ilivyofanyika kwa Elia. Lazima ijulikane Mungu wa Elia yupo hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati fulani nilikuwa nafanya kazi, akaja mama mmoja alikuwa amebeba kitambaa kimeandikwa kwamba kimeandikwa kitambaa cha upako. Amekitoa Buza kwa mchungaji mmoja, ni mama, ni mtume na nabii. Akaja mara ya kwanza nikakiona, akienda akinawa, ananawa na maji, anachukua kile kitambaa anajifuta. Mara ya pili nikamwendea mama mtu mzima sana, nikamwambia mama, Naona hiki kitambaa kimeandikwa kitambaa cha upako, kinamaanisha nini? Akasema yani sisi tuna mtumishi huyo. Ni mtumishi hatari, yani mtumishi yule ukienda kwake hakuna linaloshindikana. Nikamwambia na hiki ndicho amekupa? Hey, hiki amenipa. Yani hiki kitambaa kimenifanyia mambo mengi sana. Kwa sababu hiki kitambaa niliambatanishiwa na chumvi. Mume wangu alinipa mimba, mimi sikutaka. Nilivyochukua ile chumvi nikainenea na hiki kitambaa nikasafisha, ile mimba ikatoka. Nikamwambia ndivyo mnavyofundishwa kwamba unaweza kutoa mimba ya mmeo. Kama sijataka kuzaje? Unajua nyie mnadanganywa sana. Yeye ndo anafundishwa. Kanuni ya Biblia iko tofauti kidogo. Ukianza kujifunza uongo utakuja kukataa ukweli. Hakikisha unajifunza kwanza ukweli ili utambue uongo. Nikamwambia mama, hiki kitambaa hakina kazi kwa sababu ndani ya kitambaa kuna jini. Ndiye anayefanya kazi zako zote. Kuna pepo humu. Wewe unadhani kwamba ile mimba ilitoka hivi hivi? Halafu nikamwambia mama, chumvi uliokunywa itakuwa chumvi ya magadi. Chumvi ya magadi ile pale ina uwezo kukata mimba. Wakati najifunza uganga, nilikuwa naitumia kwenye uganga kufukuza wachawi. Chumvi naichukua naenda kwenye mafiga yale umepiga umeweka kuni pale. Naiweka pale, nafanya mambo yangu, nikimaliza naenda kulala, najua kwamba akija bundi anapasuka kifua. Kwa maneno niliyonena. Ni ujinga mtupu. Sasa amenenea ile pale chumvi ile ya magadi na mambo mengi sana. Amenenea alafu akachukua na ile kitambaa. Kwa hiyo anatembea na pepo zima zima. Nikamwambia mama, wewe Yesu huna. Kama unataka nikupe Yesu. Akaniambia, he, nyie ndo wale waliopotea. Nikamwambia mama, sisi nyie ndo wale waliopotea. Ndio maana mnaenda makanisani kukesha na kuomba. Nikamwambia kumbe mama, kumbe hatutakiwi kukesha na kuomba. Haleluya. Akasema mnakesha na kuomba na kukesha makanisani haitakiwi. Je, Yesu akija atawaonaje? Si huko ndo mnakokimbilia mkapate mafuta ya upako? Lakini nini ninachozungumzia? Lazima ajulikane Mungu wa kweli na Mungu wa tofauti. Nikamwambia yule mama, sawa mama, sisi tumefundishwa vibaya. Najua Mungu wako wewe ni kipofu, haonagi na yuko juu, hayuko ndani. Kwa hiyo hawezi kuingia ndani. Mungu wako yuko juu tu, utamsubiri nje. Lakini nikwambie ukweli, Yesu uliye nayo ni Yesu feki. Mama akasirika. Nikamwambia hata ukasirika tu na niyo ni kosa lingine. Kwa sababu aliye wa kweli akiambiwa kweli inayotoka kwa mtu wa kweli lazima aipokee vizuri. Ile kitendo cha ukasirika inaonyesha dhahiri ya kwamba una ibilisi. Nikaongeza dozi nyingine. Ibilisi, unaniambia hivyo mimi? Kwanza nakuzidi umri. Nikamwambia umri wako haunisaidii, mpokee Yesu. Nilivyomwambia vile, mama akasirika. Nikamwambia mama, awamu nyingine utakayorudi hapa nikushauri usiende ukatumia hiyo biashara unayofanya kwenye biashara zako unazozifanya. Ukiitumia, ukirudi hapa utakuja kuniambia. Hakunielewa. Akaenda akakaa, hakurudi muda mrefu. Alivyokuja kurudi amesahau niliyomwambia. Ananisimulia sasa. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe. Ambia amina. Kashajulikana mtumishi wa kweli ni yupi na uongo yuko wapi. Yaani nilivyotoka hapo kipindi kile nakuja mara ya mwisho akasahau tulikuwa tunaongea nini. Nilivyokuja mara ya mwisho nilivyorudi nikaenda kule kwa yule nabii. Yaani yaliyotokea, kanisaidia, kanipa chumvi, nikabaini washirikina ambao walikuwa wanaloga vitu vyangu. Nakwambia mtumishi, nilifilisika mwenzio. Haleluya! Lakini Yesu wako wewe hawezi kukufilisi kwa sababu yu hai, anaishi, yupo kila mahali, hazuiliwi na ukuta. Hata kama ukienda uvunguni, yeye yupo. Hata kama ukienda juu, yeye yupo. Hata kama ukienda kujificha wapi, Mungu wetu yupo.
Nikaona nikimwambia, niliyomwambia kwamba ukirudi hapa nitazua mengine, nikamwambia pole sana mama, nikapita zangu kushoto. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 16 ya kwamba lolote mtakalolifunga limefungwa. Ukisema haitakuwa hivi, haitakuwa. Haleluya. Haitakuwa. Niliwatolea mfano nikamwambia baba yangu baada ya kuona kwamba amegoma sana kuokoka, Mungu akawa amenipa maono. Akaniambia mwaka ule yeye ndiye ataivisha mazao kuliko watu wote kijijini. Mungu akaniambia mwambie hajaokoka achukue gunia moja bila kulihurumia awapelekee walokole wakale. Hakuniambia wakauze, akaniambia wakale. Kulikuwa na kanisa la EAGT. Akaniambia hivyo hivyo, mwambie ataivisha. Ndio kwanza wanaandaa mashamba, ataivisha mazao kuliko mtu yeyote kijijini. Mpunga achukue gunia moja awapelekee walokole wakale, sio wakauze. Sasa mzee akaivisha mpunga, na nilimwambia Mungu ameniambia awamu hii utavuna kuliko watu wote, ila Mungu amesema utakapovuna chukua gunia moja wapelekee walokole wakale. Akasema sawa mwanangu. Akaitikia, akajua kama mimi naongea tu kirahisi. Aliposema mimi nikamaliza, tukatulia. Akalima, alipiga mpunga sio kawaida, mpaka akakosa pa kuweka, mpaka magunia mengine akawa lazima kuweka anakolala. Sasa mzee akajichanganya, gunia moja akawa anaweka debe 12 badala ya debe 6. Na Mungu amesema kama ilivyo moja iende wapi? Sasa nikamwambia tena mzee, kumbuka Mungu alivyosema kabla hujalima. Alisema utakapoivisha chukua gunia moja wapeleke, usipunguze, wapelekee wakale. He, debe 12 mzee kila akichungulia iko hivi. Mzee anarudi kwanza kufikiria, hakupeleka. Ndio mama yangu akambo akamatwa na mapepo, ndio wakaanza kuhangaika. Nakumbuka nilikuwa natokea Ukonga, ndio wananipigia simu kwamba mama yako anaumwa. Tulikuwa na kongamano la vijana Ukonga TAG. Wameenda kwa mganga, imeshindikana. Mganga wa kwanza akamwambia nendeni mkasali. Mganga wa pili ndio niliwaambia juzi, wakachukua shehe wakazika vya kuzika na hakupona. Mganga wa tatu waliyempelekea akawaambia nendeni mkasali. Wa kwanza aliwauliza, hivi mna kijana wenu yuko Dar es Salaam eh? Mtoeni mama mrudishe nyumbani, nendeni mkasali. Wa pili na yeye akala gunia zake za kutosha. Baba amezunguka, gunia zinakaribia kuisha. Ndio wako kwa mganga hawajamtoa. Nasikia kelele, baba anaongea kwenye simu, mwanangu mamako anaumwa. Nikamuuliza baba, uko wapi? Ilikuwa ni jioni. Kwa sababu taarifa za kuumwa nimezipata tangu nikiwa natoka Ukonga, kama siku kadhaa zimepita, wananificha kama kwa mganga. Sasa naye nipa taarifa ni mwingine. Nimetoka pale nikaondoka, nikaingia ndani. Baba ananipigia tena, mwanangu, mama yako anaumwa sana. Kumbe wanaambiwa waende kanisani. Sasa anashindwa kuniambia mwanangu tuombee. Hatua ya mwisho ndo nikatoka nikakurupuka nakimbilia kanisani, nikapiga magoti madhabahuni. Nilikuwa TAG Kitunda pale kwa mchungaji Madembo. Naingia kanisani, mwanaume nimejaa roho, nafika, Baba, katika jina la Yesu, haiwezekani, maana umesema ya kwamba mtu mmoja anaweza kusimama kwa niaba ya ukoo wote. Nasimama kinyume na nguvu zote za giza zinazomshambulia mama yangu. Mimi nitasimama kwa niaba ya ndugu. Kila nikiomba pakavu, nikisimama, Mungu anasema, nasikia ulimwambia baba yako amefanya nilichomwambia afanye. Naishiwa nguvu, napunguza. Baba, katika jina la Yesu, nasimama kinyume na kazi zote za giza. Nasikiliza, wakati nakimbia mbio, nimefika chini ya mwembe ukavuma, nikasikia sauti kutoka kwenye mwembe, Isaac. Nikashtuka. Inavuma kupitia upepo. Nikashtuka. Nikaanza kuangaza. Nani anayenijua? Saa moja kagiza. Ile sauti kaniambia, baba yako amefanya.
Neema ya Mungu iko kwenye nyumba yako. Wakati naomba, Mungu ananiambia neema yake iko ndani ya nyumba yako. Narudia kukwambia, wapendwa, mimi siiti mtu bure. Hatuigizi. Mungu ananiambia neema yake iko ndani ya nyumba yako. Ameniambia nikwambie utumie wakati huu vizuri kabla hujapita, na Mungu afanye kama alivyokusudia kwenye nyumba yake, kwa jina la Yesu Kristo. Kama Mungu alivyokusudia, usimzuilie mkono wako. Ibilisi asikudanganye popote. Jifunze kuzijua hila zake. Mungu yuko ndani kwako. Ananiambia Mungu, wakati huu ni wa kwako. Yumo ndani. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Sogea. Mama, tumeshaomba. Amina. Amina. Na wewe dada sogea. Mzee sogea madhabahuni hapa kabisa. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu, roho ya kukataliwa isiwe juu yako. Roho ya kukataliwa isiwe juu yako. Umepewa mamlaka ya kufunga na kufungua. Na leo Yesu saa 9 amesema yote yamekwisha. Kuanzia sasa natamka, ikiwa utakaa kwenye mikono ya Mungu aliye juu, hakuna jambo litakalokuja kwako na kuondoka bure. Lazima litimie kama Mungu aishivyo. Hebu inua mikono yako juu. Mungu wangu, kama uishivyo, ninamtamkia binti huyu kwa namna alivyoinua mikono yake juu, ishara ya kusurrender kwako, ninatangaza lolote jema litakalokuja kwake halitaondoka kamwe, kwa jina la Yesu Kristo. Kama ulivyonipa mamlaka, ninaweka nguvu hiyo juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa kuna nguvu iliyoandaliwa juu yako ya uharibifu, haitakuwepo tena kwa jina la Yesu. Amen. Mzee, naiomba familia yangu, ananiambia bado kuna jambo nataka nilifanye. Naomba familia yako mara moja. Naomba wote waje hapa. Wote wanaokaa kwenye familia ya huyu mzee nawaomba. Ehe. Haleluya. Naomba mama mchungaji na wazee wa kanisa waliobaki. Na nyie kuna wakati wenu Mungu atawajilia tu. Bado tupo kwenye semina hii. Mama mchungaji panda madhabahuni, na mchungaji, wazee wa kanisa mliobaki simameni nyuma ya familia hii. Kazi yetu ni moja tu, kuwaombea baraka. Mungu ameniambia yuko kwenye wakati wao sasa hivi. Yuko kwenye wakati huu. Kuna mambo makubwa yanaenda kutokea kwao. Lazima miujiza itokee kwao. Naomba tuwaombee sasa. Endeleeni kuwaombea watumishi wa Mungu sasa. Baba, katika jina la Yesu, naombea familia hii kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, nasema uko ndani yao.
Na sasa ni wakati wao. Naomba Bwana ukawatokee kama ulivyokusudia. Fungua milango yao yaliyokuwa yamefungwa, Baba ukayafungue, pasiwe na upingamizi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Naomba neema yako ikapate kuonekana ndani yao sasa, katika jina la Yesu Kristo. Ukawabariki, ukawainue, ukawapandishe kwa jina la Yesu Kristo. Ukafanye kazi nao, uwape hekima ya kutembea kwa viwango vikubwa kiroho na kimwili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninaachilia neema na nguvu ndani yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninaachilia neema na nguvu kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Natangaza mambo mema yakaje juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Natangaza uzima kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaachilia neema yako Bwana juu ya mtoto, ninaachilia nguvu yako juu ya mtoto, ninaachilia uwezo wako juu ya mtoto, ninaachilia neema yako kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia neema, naachilia neema, naachilia neema, naachilia mara, naachilia neema, naachilia neema kwa jina la Yesu.